Ningependa watu wa Mungu wajue hivi.
Yes.
Katika hekima ambayo tunapeana leo, ni vyema umpendeze Mungu na umpendeze pia mwanadamu.
Mm. Yes.
Kuna watu ambao mara mingi wanasema mimi sina haja hata wanadamu asiponitambua, asipofanya nini, hata asiponipenda.
Hata asiponipenda. Mm.
Mimi nataka niwaambie hivi, ni muhimu sana.
Ehe.
Yesu alipendeza both wanadamu na pia akapendeza Mungu.
Akapendeza Mungu. E.
Hivyo basi ningependa ujue hivi, kuna umuhimu wa kupendeza mwanadamu na kuna umuhimu wa kupendeza Mungu.
Mm.
Ni kwa sababu hata zile baraka ambazo Mungu anaachilia juu ya wana wa Mungu, vile vile bado anafanya hivyo kupitia kwa kufanya nini?
Mm.
Kupitia wanadamu.
Mm.
Hivyo basi usiseme kwamba mimi sina haja na wanadamu, mimi niko tu haja na Mungu.
Eti.
Wale watu ambao unasikia mara kwa mara wakisema I don't care about men, I can access God directly, I can mwingine atakwambia hata kama unaomba hata mimi pia naweza kuomba.
Mm. Yes. Hey, jamani.
Hata kwani wewe ndio Mungu?
Ehe.
This is number one sign of pride.
Mungu anakusikia pekee. Yes, yes.
Mtu yote ambaye unamsikia anaona ni kana kwamba Mungu anaongea na yeye. Kama Mungu anaongea anafanya hivyo direct, hangehitaji kujifanya mwanadamu, kubalika mwanadamu kuja kuokoa mwanadamu.
Mm. Mm.
Yesu alifanyika kuwa mwanadamu ni kwa sababu ameweka protocol hapa duniani jinsi ambavyo anatumia mwanadamu kufikia mwanadamu mwingine.
Mm. Ndio hiyo sasa.
Mungu hutumia kitu ambacho kinafanana na kama kile kitu ili atatue hilo tatizo.
Mm. Ehe.
Unakumbuka wakati Musa wako jangwani, nyoka zikaanza kuuma wana wa Israeli juu ya kulalamika.
Mm. Mm.
Ilibidi Mungu atumie nyoka nyingine.
Ehe.
Akaambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba uweke juu ya mti na atakayetazama atapona.
Ndio. Atakayetazama, yes.
Kwa hivyo Mungu akatumia nyoka nyingine ili kuokoa wanadamu.
Yes. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba Mungu hutumia wanadamu ili waokoe wanadamu.
Mm. Ndio.
Usifike mahali, usiwahi fika mahali uone kama wanadamu ni bure, wanadamu hawafai, ila wewe unaweza access Mungu direct.
Mm. Mm.
Ni uongo, because Mungu huyo huyo anatumia wanadamu ili wanadamu wafanyike baraka kwa watu wengine.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Na kitu kingine ambacho wafaa ujue kuhusu Mungu kutumia wanadamu pia ni kwamba kuna wakati mwingine Mungu atatumia hata wale wanadamu ambao wewe huwapendi, huwadhamini, huwaamini, unaona ni kama unawashinda.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Wakati wowote unaona ni kama wewe ni bora zaidi, unajua zaidi, wewe ni mwerevu zaidi, unashinda watu wengine, kuna kitu kibaya na wewe.
Mm. Mm. Kuna shida.
Kuna shida.
Ehe.
Anytime una feel like wewe ndio uko better kuliko watu wengine, everyone else is wrong.
Mm. Mm. Yes.
Wewe tu ndio uko sawa. Kila mtu hajui, wewe ndio unajua.
Mm. Mhm. E,
Kila mtu alafu anajifanya kuwa mjuaji kujua kila kitu. Mwenyewe ukiangalia maisha yake bado unashangaa.
unashangaa ni wapi na wapi?
Exactly. Ni kwa sababu
Ah, ah.
unajua ukiambia watu ya kwamba wewe unajua zaidi, unaweza kuwa unajua kufanya research.
Mm. Mm. Yes.
Kuna tofauti kati ya kufanya research na kuwa na encounter, personal encounter na vile Mungu anafanya mambo.
Mm. Ndio. I tell you.
Nakumbuka pale ulikuwa unatuambia kuhusu personal encounter.
Yes, yes.
Personal encounter ni ile ambayo life yako inaweza kuzungumza hata kama umenyamaza.
Oh yes.
You don't need to explain to people nimekutana na Mungu ama nimefanya nini.
Mm. Mm. Wenyewe wataona.
Tabia zako uhitaji kuambia mtu kama umekutana na Mungu. Unajua wakati mtu amekutana na Mungu, amekuwa na experience na Mungu.
Mm.
Hata ni kama vidole umegongwa gongwa na rula.
Mm.
Yaani unajaribu kutaka, umezoea kufanya hivi lakini unajipata tu huwezi fanya.
Yes.
Umezoea kufungua mdomo kutusi watu lakini unajipata tu huwezi tusi mtu.
Mm. Ndio.
Umezoea kuongea vitu unajipata tu huwezi. Si kwa sababu ya kitu kingine, umekutana na Mungu.
Mm. Mm. I tell you.
Hivyo.